Salia nyumbani kutokana na ukosefu wa karo ya kujiunga na shule za upili ikiwa zimekatika takriban wiki 3 tangu milango ya kidato cha kwanza kuweza kufunguliwa. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka aliweza kutembelea pacha waliofuzu katika mtihani wa KCPE nyumbani kwao Rehema, eneo la Kesses katika kaunti ya Uasin Gishu, na anatusimulia masaibu yao baada ya kukosa karo ya kujiunga na kidato cha kwanza.
Tulikutana na Abel Kibichi na pacha wake Abraham Kipyegon wakijiandaa kuandamana na mama yao ili kumfanyia mtu kibarua kwa minajili ya kujitafutia riziki. Pacha hawa wanastahili kuwa shuleni wakisoma na wenzao waliojiunga na kidato cha kwanza, ila ukosefu wa karo umewalazimu kusalia nyumbani.
Sasa tuko nyumbani, tuko na wasiwasi, wenzetu wameenda shule wako form 1, washaanza kusoma. Kipenda tujiunge na hao, ndio wasiwasi yetu iweze kupungua. Jiunge na hata sisi tuweze kusoma, ndio niweze kutimiza ndoto yangu ya kuwa daktari.
Nasikia uchungu sana kwa sababu nisipoenda shule sitaweza kutimiza ndoto zangu za kuwa engineer.
Abraham alipata alama 324 na mwenzake Abel akapata alama 270. Wote wakaitwa katika shule ya upili ya Chirchir katika kaunti ya Uasin Gishu. Mamake vijana hawa amesema juhudi zake za kupata basari zimegonga mwamba.
Nikajaribu mambo ya basari, nikaenda mpaka scholarship nikashindwa. Nikaenda nikajaribu basari, nikapewa basari ya 4200 na ichaingia kwa shule. Nikaenda kwa shule nikamwambia si watoto waingie alafu wangoje basari. Wakaniambia mpaka basari ikuje.
Ni sera ya serikali kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka uliopita wanajiunga na shule za upili. Hata hivyo, kwa pacha hawa Abraham na Abel, ukosefu wa karo unaonekana kuwa kizuizi katika safari yao ya kutimiza ndoto yao. Na huku haya yakijiri, tume ya kuajiri walimu kaunti ya Bungoma imelaumu kutowajibika na mapuuza ya wazazi kama mojawapo ya sababu zinazochangia wanafunzi kutojiunga na kidato cha kwanza katika kaunti hiyo.
Teachers are doing their part. They are in school waiting for these 11,601 to teach them.
Hao watoto wakubaliwe wasome. Hii mzazi anahangaika kidogo mambo ya uniform, aendelee kusoma na ile ya zamani, mzazi akitafuta uniform. Ikipatikana aendelee.
Gabriel Kudaka, NTV.